Huduma mpya ya mabasi ya kulipia kwa njia ya kielektroniki jijini Mombasa imesitishwa kwa muda kufuatia shambulio dhidi ya basi moja eneo la Bamburi siku ya Ijumaa. Mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Exodus Mobility Kikonde Mwatela amesema uamuzi huo umechukuliwa kwa ajili ya usalama wa abiria na fedha walizolipia zitarudishwa.
Jana tuwezi kusema ni nani, lakini tulikuwa na jambo ambalo lilitendeka Bamburi, ambapo wafanyikazi wetu walitishiwa kimaisha na pia mabasi yetu yalitishiwa kwamba zitaharibiwa. Ilibidi sasa tuache kazi yetu ili sasa tuachilie sasa wa polisi wafanye investigation zao, alafu watuelezee nini kimetendeka. Report kwa polisi wa Bamburi Police Station, na kwa upande wa pale walitishiwa katika stage ya Bamburi mwisho. Nataka kuwaelezea kwamba tutarudia kazi Monday, Jumatatu.
Katika kampuni ya Exodus Mobility Move Mombasa, na hii kampuni imeleta njia ya usafiri mpya ambao unajisajili ndio unaanza kusafiri. Katika ofa zetu tuko na ofa ya kila siku ambako unalipa shilingi 300, unaweza kusafiri mara zozote unazotaka. As long as wewe umeona basi ambalo limeandikwa Exodus Mobility na haichagui route ambayo inaenda, route yoyote ambayo inaenda, as long as ni Exodus Mobility au Move Mombasa, wewe utaweza kupanda usafiri ule ule. Na hivi sasa tumeanza route moja ambao iko pale Bamburi Likoni na Bamburi Docks, ambako hiyo route ndo kidogo imeleta utata, ambako kuna malalamishi ambao yametoka kwa upande wetu, ambako madereva wetu na makondakta na abiria pamoja na magari, kuna wahuni au wahalifu ambao waliweza kufika pale na kuweza kutaka kutushambulia. Vile vile ndo ikabidi sisi tuweze kusisitiza biashara ile na usafiri ule kusudi kujilinda na kutaka walinda usalama waweze kuchunguza hichi kisa au hichi kiini kwa kinaga ubaga, tuweze kujua ni kina nani ambao wanaweza kutishia wenzao.
Kampuni ya Exodus Mobility imetoa uhakikisho kwamba usalama wa abiria utaendelea kupewa kipaumbele. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, ndimi wako Abdurrahman Alui.